Yeah. Mapenzi ni zaidi ya chaguo la moyo.
Nakali ni Extreme Music. Unayempenda kupendi, usiyempenda ndo anakupenda. Oya we, mapenzi mchezo wa kishenzi, kama futiboli mpira wa kutenga.
Hello, penzi. Mbona kupigia simu mara nyingi upokee simu zangu? Hivi unajua mwenzio jinsi ninavyojisikia vibaya unapokaa kimya. Ha? Nitasikia mpenzi wangu. Unajua nimekumisi sana eh? Yaani nimekumisi sana. Nashindwa kufanya kila kitu huko nilipo. So natamani tukutane leo, yani mimi niko tayari hata kukodi loji, kulipia loji ili niwe na wewe, sababu nimekumisi mwenzio. Baba mpenzi wangu, basi ongea kitu, usikae kimya. Mimi unapokuwa kimya hivyo unajisikia vibaya sana. Hello.
Bobu. Bobu amka. Amka Bobu. Amka. Amka.
Nini tena saizi?
Amka. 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 Laula ni nani? Laula ni nani? Laula ni nani?
Laula. Kafanyaje?
Anakupigia simu saa 8 za usiku kama nani?
Ah, jamani. Mimi nikajua labda kuna jambo la msingi ambalo linafanya unanikurupua saizi. Kumbe unamwaza mtoto mdogo kama huyo. Kamjusi kadogo ambako hata kwenye mkono akajai kweli baby. Unanisumbua usiku wa manane kwa ajili yake.
Sasa kwa nini akupigia simu saa 8 za usiku? Loji nimelipia mimi. Mwanamke anakupigia simu saa 8 za usiku kweli? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo Bobu? Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo? Naomba umpigie simu uongee naye umsikilize tu anasema. Chumba nalipa mimi afu unanifanyia huu ni kweli? Unanipenda kweli wewe au unanichezea?
Hebu nisikilize sweetheart. Kwa kukuaminisha hilo kwamba mimi siko na mahusiano naye. Kesho pakikucha nitakupeleka mpaka nyumbani kwao. Alafu nikakuonyesha kwamba bwana baby binti yenyewe ndo huyu mdogo mimi.
Angekuwa mtoto mdogo ungempenda? Eh? Ungempenda? Kwa hiyo unashindwa kwenda kunitambulisha nyumbani kwenu kwa sababu ya hicho kitoto kidogo, si ndio? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Hapana, sina maana. Sina maana hiyo. Tulale saizi usiku mkubwa.
Silali. Silali.
Utakuwa una usingizi.
Nimemwambia silali. Yote kwa sababu nampenda. Ndio maana ananifanyia hivyo. Ila sawa tu.
Yeah. Mapenzi ni zaidi ya chaguo la moyo wangu, maana imekuridhia mpaka roho yangu. Penzi nimezama mimi, moyoni nimekwama,
Shangazi. Shangazi.
Ipo hapo kwenye kochi.
Ah, sawa.
kaniumbua tena, bado sijaaminika.
Baby. Mbona mimi sijaongea na wewe? Sasa toka lini mimi nimeanza kukutukana jamani? Mimi nilikuwa nimelala, simu ilikuwa ndani. Hapana mpenzi wangu, mimi siwezi kukutukana baby. Kweli siwezi kukutukana. Basi naomba nisamee, ngoja niulize hawa watoto, pengine labda alipokea hata mtoto mmoja labda. Sawa.
Sorry baby. Haya poa. Orona. Orona. Rona.
Abe shangazi.
Wewe ulipokea simu yangu?
Mimi sijapokea simu yako.
Sasa nikapokea simu yangu tuko wawili tu na simu yangu ilikuwa inaita inaonekana kama imepokelewa.
Jamani shangazi, tuna miaka mingapi nakaa mimi na wewe? Sijawahi kupokea simu yako wala kugusa simu yako pasipo kuniambia. Sijapokea simu yako.
Haya sawa. Sawa.
Mchongo yananitesa.
Rona, Miranda, mke wangu, nahitaji ukweli kwenye swala hili. Miranda, nahitaji kujua hiyo mimba ni ya nani. Naomba ushirikiano kwa hili, maana humu ndani tushakuwa wote kwamba tupo sawa. Mmesahau kwamba mimi ni mjomba wenu eti. Eh? Halafu mke wangu, yote haya mke wangu wewe ndio umesababisha. Wewe ni mtu ambaye umekuja kuniharibia familia yangu. Maana kwa tena nahitaji nijue mimba hiyo ni ya nani.
Hapana mjomba, mimba hii sio ya Bobo.
Kama sio Bobo ni ya nani? Mimba hii sio ya Bobo. Wakati polisi umesema mimba hii ni ya Bobo. Usitaki kunichezea akili zangu. Mimi ni mtu mzima. Nahitaji kujua. Wewe Rona, hebu mwambie nini mdogo wako hapa. Sawa. Nahitaji kujua.
Ndiyo mjomba, siku ile ilikuwa ni kitete tu. Naomba nikwambie ukweli, Bobo ni mtu wake rafiki yangu.
Ah, kitete hicho mpaka unaamua kumtaja mtu ambaye sio mhusika. Linakuja kweli hilo? Wewe, usitaki kucheza na akili zangu. Wewe mwanamke, wewe ndani sote tushakuwa wote sawa, si ndio?
Hapana mume wangu.
Kwa nini matatizo haya wewe unafahamu unashindwa kuniambia mimi? Kichwa cha familia humu ndani nani?
Wewe
Mbona mnipi matatizo? Haya matatizo itakuwa mniletee mimi. Sasa wewe na Rona napeni hii kazi muifuatilie kwa kina.
Sawa mume wangu, mimi nitalifuatilia na tutahakikisha tunakupa majibu yaliyokuwa sahihi.
Sawa.
Hisia, mapenzi hisia, umenitika hisia, wendo wangu maidia.
nimesikia maneno kuwa Bobo kipindi nimeenda college. Nasikia Bobo anatembea na watoto wadogo sana. Tena cha ajabu kinachoniuma, amewaleta hadi ndani kwangu. Kitanda nacholala mimi na yeye. Shemeji, una mengi ya Bobo, naomba uniambie ukweli.
Subiri basi Jessica. Kwa nini usikie maneno ya kuambiwa sasa? Na katu kushuhudia kwa macho yako mawili.
Shemeji, kwa sababu mimi sikuwepo, kwa hizo taarifa nimeambiwa.
Unajua nini Jessica?
Ndio.
Bobo mimi ni rafiki yangu kweli, tena rafiki yangu wa damu, unajua?
Ndio.
Ila Bobo malaya kakisiri. Yaani Bobo malaya kazidi. Unajua Bobo malaya? Yaani sometimes Bobo atembea na watu ambao da. Mimi sometimes sasa nasema mimi siwezi kumcontrol Bobo kwenye kila kitu. Vitu vingine namwachia mwenyewe afanye maisha yake.
Unajua rafiki yako ni mara hivyo. Kwa nini shemeji? Si hayo tu, nadhani unajua mengi sana. Hata kama ni maraya, kwa nini usifanyie maraya yake huko nje?
Sawa.
Awaleta watoto kitandani kwangu.
Lakini nawe ulikosea.
Ndani kwangu shem.
Wewe ulipoamua kumpa moyo wako, kwa nini upeleke moyo wako ukapende sehemu ambapo haupendeki? Si afadhali hata mimi Jessica kipindi kile nakwambia kwamba na mapenzi ya dhati kwako, nina hisia na wewe.
Kwa hiyo Bobo mimi anipendi.
Kwa kweli mimi siwezi jua ndani ya nafsi.
Anipendi? Kwa hata kama anipendi angekuwa ananifanyia upumbavu kama huo kipindi nimeenda college. Narudi nasikia habari za ajabu sana mitaani.
Anatembea na watoto tena wadogo. Yaani imeniuma sana. Natamani hata watoto niwajue. Tena naomba unipeleke shemu.
Sawa, sikia basi.
Naomba tu unipeleke.
Sikia basi, punguza pressure basi Jessica.
Mimi sitaki kusikia.
Mbona
Naomba unipeleke. Naomba unipeleke shemeji, usinifiche.
mimi sina chochote ninachokuficha juu ya Bobo.
Hapana, naomba unipeleke shemu.
Sawa.
Naomba unipeleke kwa watoto.
Na hata isitoshe Bobo kipindi anafanya mambo yake sometimes mimi sipo. Unajua Bobo ni mtu mzima, sawa. Siwezi kumshikia akili kwamba kila kitu wewe mimi ni mcontrol akili yake kama remote, kitu ambacho hakiwezekani Jessica. Lakini kiko
Wewe unaweza kukaa chini na rafiki yako. Ananifanyiaje mimi nimeenda college? Kwa nini? Aisee imeniuma sana. Ndani kwangu ananifanyia ujinga. Kweli tena na watoto wadogo. Amekosa nini kwangu?
kosa kwa sikili basi Jessica.
Amekosa nini? Kwenda tu mbali ndio aisee.
Kwa hiyo imekuuma sana kama Bobo hiyo.
Imeniuma sana. Imeniuma sana.
Mbona kipindi mimi nakutongoza na kuapproach afu nikwambie hisia zangu za kweli, mbona ulinikatalia? Mbona mimi sikuumia?
Ha. Nilikuwa sikupendi. Mapenzi ni hisia. Nadhani unaelewa. Nampenda Bobo. Sikupendi wewe. Ila sijapenda kitu alichokifanya. Naomba ukae naye chini umueleze. Pia naomba nipeleke kwa hao wasichana wanaotembea nao.
Sawa, mimi
Yaani nimeumia sana. Sijui nikwambieje shemeji.
poa shemeji, mimi nitakaa na Bobo chini, nitaongea naye afu and then nitakurudishia mrejesho.
Sawa shemeji. Tashukuru sana ukimwambia. Nampenda bado mume wangu. Shemeji, mimi naondoka.
Fresh, wewe nenda tu.
Ila naomba ukae chini na Bobo upate kumkanya.
Poa, nimekuelewa bwana Jessica.
Kwa heri shemeji yangu.
Bobo wenyewe kesi yake kibao hapa. Juzi juzi tu katoka kutaka kumuua mtu hapa na kumtoa mimba. Mimi Bobo nishaka naye sana, nishamuelezea lakini anielewi.
Yanantesa, yanantesa.
Najua mwenyewe bwana, mimi naondoka.
Nilizani nimepata, kumbe mwenzangu mlabata.
Rona, rafiki yangu. Wako anatembea na mume wangu. Nimekuta meseji za kimapenzi katika simu ya mume wangu. Mimi mume wangu bado nampenda sana. Na pia huyo mtoto anayetembea na mume wangu ni mtoto mdogo sana kwangu. Kwa hiyo naweza nikamfanyia jambo la ajabu sana hadi akashindwa kuamini katika maisha yake. Kwa hiyo naomba umkanye sana. Aachane na mume wangu. Nina wivu hata kama ni mtoto mdogo, ila nina wivu kwake sana.
Mdogo wangu? Mdogo wangu yupi hapo? Kwa sababu mimi na wadogo zangu wawili. Sasa kati yao ni yupi hapo?
Laula.
Laula? Basi sawa, mimi nimekuelewa. Na kweli kwa nitalifanyia kazi jambo hili, nitajaribu kuongea na shangazi na huyo Laula, tujaribu kumweka kitimoto ule mtoto. Tumwambie haachane na haya mambo. Kwa hiyo usijali, usifikirie si labda unasema utamfanya kitu kibaya, sijui nini. Yule ni mtoto. Kwa hiyo niachie mimi. Kwa hiyo nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Sawa rafiki yangu, nitafurahi endapo utafanya hilo jambo.
Ende zake Sinza na Tabata, mi huku na tapatapa. Kama mapenzi safari, niaje mi nitaenda kwa mguu, wala sitojali kama nitapata.
Ehe, na kusikiliza ulikuwa unasema.
Lamso, mimi nimekuja hapa kuna shida ambayo imetokea. Unamwona pale shangazi? Shangazi kaniingilia kwenye 14 zangu vibaya sana. Yaani shangazi mimi kaniharibia maisha yangu. Shangazi mimi kanifanyia kitu ambacho sitoweza kukisahau katika maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja Lamso. Nilikuwa nataka shangazi pale uende kwa shangazi umsafishe kila kitu. Yaani inamaanisha kitanda, godoro, yaani zagazaga zote za ndani uzichukue Lamso.
Hii unanichukuliaje demu wewe? Wewe na mimi mwizi au vipi? Unaona mimi kibaka au vipi? Nisikize mshikaji wangu wewe. Mimi tikeli hizo sina. Afu mimi dakika mwisho tangu juzi unanisumbua eti oh, sina nataka na shida yako na naye kumbe unataka kunielekeza ndomboli kama hizo vipi? Haya tuchukulie sana namna gani vipi? Yaani mimi ndo naenda kumwibia shangazi yako nde. Nimeingia pale nimevunja mlango. Katika kuvunja mlango nimeondoka na KTV, nimeondoka na namna gani? Dakika 0 watu wakaniona ile namna vipi, mimi nikaisha naumia. Unafikiri hasara nani? Mimi nitajulikana wewe nalipa shilingi ngapi? Yaani mpaka ile dakika mwisho mimi niende kujitoa roho ni kwa sababu yako nije sacrifice na namna gani vipi? Wewe vipi afu wewe nisikilize mshikaji wangu. Kwani kama umekosa mada za kuongea hapa potea.
Lamso, tulia, haina haja ya kupanic. Yaani mimi niko serious na hii issue. Yaani Lamso, nitakupa chochote kile ambacho
Natuliaje?
Nakipendwa na huyu, kesho naachwa na mwingine. Au na damu ya kunguni, dokta naomba unipime.
Mimi nampenda huyu, yeye anapenda mwingine, au na damu ya kunguni. Dokta, naomba unipime, wala huwezi teka hisia, huwezi teka hisia, huwezi teka hisia, kweli mapenzi.